Kashasema sasa vipi unamtumu mwari wake na leo tunaye hapa msikilizaji Kivurande Junior, mfalme huyu wa kibao kata. Habari zako?
Habari ni nzuri, alhamdulillah.
Salama na raha zako?
Sijui umedamshi tu.
Upo? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah,
Leta mambo. Maana watu wanasema hivi, kwani Kivurande kwanza vitu wanavyo huku kwenye mashughuli, mashallah tunamuona, lakini pia tunatamani tumsikie kama vile ambavyo watu unajua ile ilivyokuja ile moyo kama macho.
alhamdulillah. Kama macho.
Watu wanasema bwana ile haina mpinzani. Wanasema pale Kivurande kama ndo alimaliza, yani kama ndo alitunga akatunga tena akamaliza tena hatujamsikia tena. Lakini kwa metu msikilizaji, hiyo mwari wangu ni ya kwake Kivurande Junior. Sasa sijui una lipi la kusema. Karibu.
Asante, nimeshakaribia. Unajua kimya kingi kina mshindo.
Ne?
Yes, watu wengi walikuwa wanafikiria labda Kivurande labda akapotea katika ramani ya mziki, hayupo. Na watu wengi unajua cha kwanza siku zote kinakuwa kina nguvu sana, hata kama hakitokuwa na ubora wa hivyo, lakini kwa sababu ndio cha kwanza.
No.
Lakini kuna nyimbo ambazo ni nzuri hata kuliko cha kwanza.
Tafadhali.
Kama hii mfano umeona Mwari ni nyimbo ambayo kwanza inafunza lakini pia inaelimisha nafikiri. Ni nyimbo ambayo haijajaa maudhuio ya maneno makali.
Sawa sawa.
Ni nyimbo ambayo ina maneno ambayo yanamfundisha mtu yoyote na kaelewa. Yaani tunafanya mziki burudani, tunaburudisha lakini pia tunakufundisha. Sasa watu wengi walivyoona nimetulia wakaona Kivurande kaishiwa au nini.
Kaishiwa.
Kumbe mshindo mwingi ukiwa kimya sana kuna kitu wanafikiria cha kufanya. Yes.
Aha. Sasa katika hicho kitu cha kufikiria, umeshamaliza kufikiria lakini?
Tayari mpaka nimefika hapa katika redio yangu pendwa, kwa sababu hapa ni nyumbani na ndo mara ya kwanza nakuja kukitambulisha hicho kitu hapa.
Naam.
Hakuna redio yote ambayo nimetambulisha zaidi ya hapa nakuja kutambulisha. Hoje tayari, niko tayari.
Kivurande, unajua sasa hivi ukiangalia katika tasnia ya mziki, si unaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda?
Na naona
Umejipangaje na hicho kitu kipi ambacho unakuja nacho? Una hakika kwamba utatoboa, utaweza, mbawa zako zitafurukuta na hilo jambo ambalo unakuja nalo? Ama ndio ile umekuja tu vuu, baadaye tena inakuwa mwa?
Kikubwa kwanza tumwachie Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tumwombe Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Lakini pili, juhudi. Unajua kukata tamaa ni dhambi pia, nafikiri unajua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So mimi ni mtoto wa kiume na ni mtoto wa Kiislamu pia, ukiacha hivyo kwamba sijaruhusiwa kukata tamaa. Mimi siwezi kukata tamaa.
Sawa.
Na nilichokipanga nimepanga kupigana nacho. Yaani mpaka niangalie mwisho wake itakuwa ni nini. So kukata tamaa kwangu haipo.
Jamani, Kivurande anakuambia kukata tamaa kwake haipo. Sasa kama mlijua amekata tamaa au kwamba bwana ameshindwa eti kwa sababu sasa hivi bwana wasanii wanakuja moto kweli kweli, yeye anakuambia hilo kwake halipo. Yeye mtoto wa kiume na anakuambia sifa ya mtoto wa kiume ni kupambana, kwa hiyo amekuja kikazi zaidi. Wa kibao kata Kivurande Junior anatuambia kwamba kimya kingi kina mshindo. Haya, tuambie huo mshindo ulikuja nao.
Kwanza watanisamehe leo afya yangu kidogo haiko vizuri.
Mwenyezi Mungu akuafu.
Alhamdulillah na shukrani pia. Ninachotaka kuambia tu ujio wangu mpya, niko na mimi naitwa mkurugenzi. Ya. Na mimi naitwa mkurugenzi wa
Ina maana hujaridhika na ufalme? Sisi tunakujua kwamba wewe mfalme wa vibao kata.
utarizika hauja
Haya, mkurugenzi tena wa nini tena?
sijarizika, ndio maana nakwambia siwezi kukata tamaa.
Aha.
Nimekuja na mimi naitwa mkurugenzi, ukiacha na mfalme, sonara wa maneno, mwenye maneno yake, mkali, asali ya warembo, tamu ya mke wangu, vyote majina yangu.
Naam. Sawa sawa. Wewe.
Lakini na mimi nimekuja na jina la mkurugenzi wa bendi mpya inayokwenda kwa jina la Kivurande Swahili Band Classic. Yes.
Hebu Kivurande tulia kwanza. Kivurande, unajua kumiliki bendi, si unajua tunapozungumzia bendi ina maana inakuwa na msanii zaidi ya mmoja.
Ni kweli?
Ndio maana ya band.
Yes.
Na tulishuhudia bendi nyingi zilikuja kuja, lakini hata zilivyopotea hatukujua.
Yeah. Ni kweli.
Zikapotea, watu wakashindwa kuzimiliki zile bendi kwa sababu na mambo ambayo yapo, mambo ambayo yanataka kusimamiwa katika bendi.
Ni kweli.
Sasa wewe mkurugenzi, Kivurande, hebu tuambie umejipanga vipi kufanya hii bendi yako ikaishi na ikaendelea kuwepo.
Na.
Kwa mfano, si unaiona Twanga Pepeta?
Na.
Ile bendi si unaiona ina miaka mingapi?
Mingi sana.
Mkurugenzi kuna vitu amezingatia na ndio maana mpaka leo bado ipo.
Na.
Sasa tuambie hii Kivurande, hii Swahili Band, itafika ilipofika Twanga Pepeta ama ndio itakuja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu chali?
Na maana narudia tena, cha kwanza kumuomba Mungu. Kitu cha kwanza duniani. Yaani fanya unachokifanya lakini lazima umtegemee Mwenyezi Mungu. Yeye ndo wa kwanza.
Sawa sawa.
Lakini cha pili lazima nipigane.
Na pia nimejifunza huko nyuma kutokana na mabendi mengine na makosa ya mabendi mengine. Na nimeona changamoto za bendi. Hivyo mpaka nimesimama hapa na nilivyokuwa muda mrefu kimya, basi nimejipanga, naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuisimamia bendi yangu vizuri. Lakini kikubwa zaidi nilichogundua mabendi mengi ambayo kwa yanasababisha labda matatizo ni kikubwa, nafikiri kwamba ni kwenye maslahi.
Kabisa,
Yaani maslahi ndio yanagombanisha watu. Na kama maslahi yako yatakuwa vizuri, basi utakaa na wasanii miaka nenda miaka rudi milele na milele. Yes.
Sasa hebu tuambie hii Kivurande bendi inayokuja hii ina utofauti gani na bendi nyingine na ladha zake ni zipi? Watu wategemee nini cha utofauti kutoka kwenye bendi yenu?
Swali lako zuri, sijalitegemea. Yaani limenigusa katika moyo.
Twende kasi.
Mashallah na Ijumaa karimu.
Amen.
Bendi yangu mimi ni bendi ambayo kwanza nalenga kule ambako watu wamenijua. Kwanza watu wajue hilo. Siwezi kutoka kwenye
Sio tena unakuja labda Kivurande anakuja na masebene.
Yes.
Hale papa mkubwa.
Siwezi kutoka kule ambako Mmenizoea.
tumekuzoea.
Yaani ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa sababu kuibadilisha taswira ya mtu. Si umeelewa? Sasa wewe ndio kumbadilisha mtu ambaye ameshaumizwa kwenye mapenzi, uje umbadilishe wewe ambaye unamfuata sasa, ni kitu kigumu, inabidi uchukue muda.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Kwanza style yangu ya kibao kata ipo kama kawaida.
Show show tunasema.
Show show, ila naifanya modern fulani, yani kuongeza Manjonjo.
manjonjo.
Lakini pia katika bendi yangu hakuimbwi kitu kimoja. Labda niwaambie, yani watu watapata burudani zaidi ya 6.
Kumaanishaje?
Sio, umeelewa? Ndio maana nimekuja na msanii wangu anaitwa Twaha Malove.
Mimi nikajua labda huyu meneja. Nikasema na mkurugenzi labda huyu meneja.
Kwa sababu ya kitambi.
Maana mameneja sasa tumewazoea.
Umeona? Ndio maana nimekuja na msanii wangu. Katika bendi yangu kuna nyimbo nyingi zitaimbwa. Kwa sababu kwanza naanza na vitu vinavyo na nyimbo za kwangu mwenyewe, lakini nitaimba kitu ambacho mashabiki watataka. Nikizungumza labda copy pia itakuwepo, hata niyo nimerekodi nyimbo gani. Bongo Flava ipo, tutapiga live.
Kwenye bendi yako hiyo?
Yes. Dance zipo, tutapiga live na mjomba wa dance yupo. Taarabu tutapiga live na yupo mwimbaji taarabu. Kibao kata tutaimba live, miduara kama mwenyewe nipo. na kibao kata mwenyewe nipo.
Alafu yani hapo kwenye miduara, unajua miduara sasa hivi kama vile mpoteza mvuto, ni kama haipo.
Imepoteza kweli, wala sio uongo, kwa sababu
Unajua tukizungumza ile miduara kipindi kile kina Bwanchuchu.
Yes.
Tukirudi enzi zile alafu tukirejea na sasa hivi, yani kama vile sisi wapenzi wa miduara, yani tukikweli tunanyanyasika. Sasa unavyosema kwamba bwana miduara itakuwepo, yani kama vile nawaona wapenzi wenzangu kule ambavyo yani sasa hivi wamepiga vigeregere.
Ni kweli kabisa, yani miduara imekufa kutokana hakuna mpinzani. Hasina mpinzani wa kwenye mduara. Unajua zamani alikuwa miduara inakuwa juu kwa sababu alikuwa watu wanashindana.
Wanachuana.
Mimi nimetafuta ushindani lakini bado watu wanaogopa kuingia kwenye muziki huu. Sasa miduara tutaimba na baikoko pia zitapigwa kwa sababu
Mimi natumia balaa wewe.
Mimi natumia live band. Nina drums, nina tumba, nina kila kitu. Si umeelewa?
Bwana sikiliza, yani tuandikie mate bwana wakati wino upo. Kwani wewe si upo hapa?
Nipo.
Na huyu Twasi umesema msanii wako. Tupeni ladha kwanza.
Mimi bwana hapa kiukweli kiafya kama unavyonisikia.
Basi Twasi yupo, hebu atuonyeshe kwamba bwana
tupeleke kote, Twa tupeleke kote.
Hebu Twa bwana sisi kwanza atusafirishe kwanza.
Twaha Malove tupeleke kote.
Kwanza kwa kifupi nataka kusema kabla sijaimba. Unajua sisi ni vijana tulijitafuta, ushanielewa?
Naam.
Kivurande kwa nafasi yake alikuwa nayo. Na mimi ni ya ingawaje alinikuta mimi kwenye game muda mrefu, lakini aliona kitu kwangu mimi, akaniambia bwana ndugu yangu kuna moja mbili tunataka tushirikiane.
Sawa sawa.
Na mimi sikumpinga kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najitafuta. Nitafute njia fulani na mimi ya kufanya vitu vyangu nitambulikane, kwa sababu toka nitoka nilikuwa niko nyuma nyuma, masafari yako mengi nini hivi na hivi. Kwa nikamkubalia. Kwa tunataka kufanya sisi watu wajiandae, kwa sababu sisi tunapiga vitu vyote. Mimi hapa umeona mimi kwenye taarabu ni mnyama. Nikipiga taarabu unaweza ukasahau kama mimi baba Msukuma Mzaramo Mkweli, unaweza ukasahau ukajua mimi Mzanzibari. Na nikikuimbia dance bolingo unaweza kusema wewe Mkongomani au mtu wa Kigoma au vipi. Kwa maana kwamba sisi tukishaanzisha bendi yetu watu waje waone, tutapiga mamiduala, taarabu na hizo midansi mpaka ya Kikongo wapi tunaenda Zimbabwe. Sisi tunacheza Afrika yote, Zimbabwe tunakwenda, South Africa tunakwenda, yani All over the Africa tunapiga muziki.
Twa wewe twa.
Twa, hebu twende wape nani?
Yes, ni kweli.
Hebu twende advertise ili waamini.
Hebu kwanza tupe. Kwanza fanya vitu.
Anza taarabu, twende dance ili wajue.
Taarabu.
Yes.
Unataka taarabu?
Yes.
Taarab twende.
Okay. Naye tena ni wangu, siogopi kutangaza, msikie. Amenitu nuku Mungu, sijali mno pakaza mjijue. Hii ni bakti yangu, kanichagua mwenyewe.
Aya.
Kuna wengi zidi yangu hakuwaona ye. Ndio mimi, ndio mimi, nani asiyenijua? Ndio mimi Malove, ndio mimi mwenye hadhi na murua.
Wetu awe.
Ndio mimi, ndio mimi, anipatae hupoa na nimkatae hujutia.
Wasije wakalala. Taarabu hiyo.
Jamani mnasikia mambo hayo?
Twende dance twa.
Hiyo taarabu.
Yaani kwanza tu nikwambie mimi hapa, yani watu huko wanajua, maana wanajua somo yao nilivyo ninamizuka mimi na nikisikia mziki wa taarabu alafu nikasikia vitu line, sauti nzuri kama hivi, maneno yanatamkika.
Ah.
Tafadhali bwana.
Twende dance twa.
Hem twende dance kwanza tuone, hebu tuone, hem twende.
Dansi utaka kibongo, ya Kongo, ya yoyote
Yoyote.
Mimi nipe vyovyote tu kwa yeye, mimi nitakula.
unataka. Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule ana kitanda wala shuka pakulala hana, analala kwenye kituo cha UDA karubandika wowo. Acha vituko we baba, usinione bwege baba, karubandika wo, kwa kukubali wito wako
Bandika wewe.
Sauti mimi kwangu haitoki.
karubandika e. Ayote ni matatizo ya dunia baba, ayote ni matatizo ya dunia baba. Oh. Tukienda Kongo sasa. Le monde, le monde to matata, omoto sala le monde zayo zambe tata, kitao kata pomo kilito matata kata, Adamu, Adamu pena Eva o, princess ya nyoka na elanga to matata, omoto sala champe zayo zambe tata, kitao kata pomo kilito matata kata. Hiyo Kongo, hiyo Kongo sasa.
Jamani hiyo ya Maria, hiyo inaitwa Maria PM ameimba Fally Ipupa.
Yanzizi
Kwa wale
Nasikia kiza.
hatari.
ambao wanaujua jamani wa muziki jamani, tunarudi.
Aha.
Tunarudi mimi jamani, siku ya uzinduzi mimi yani nimo. Kwa mabala haya.
Hey.
Karibu sana, karibu sana.
Awe. Mamamia. Cheka naye mwenzangu.
Kumbe.
Shoga yako unakwenda naye shughulini, unamsifia shoga mwenzangu unapendeza.
Ah.
Kumbe mke mwenzio yenyewe inauma.
Kumbe anagharamika mumeo mnanunuliwa sambamba.
Ai mumeo. Ai.
Hey.
Kivurande, tumesikia mwanzo umezungumza na namna ambavyo umejipanga kuja kufanya mapinduzi.
La. Ni kweli.
Sasa hebu tuambie jambo hili rasmi hasa lini linakwenda kuwa wazi kwa Watanzania na wale mashabiki ambao kiukweli wamekusubiri kwa hamu, wana mapenzi na wewe hasa kutoka mioyoni mwao
Kwanza niwaambie Watanzania na walokuwa make hii ni radio ya East Africa, sio Tanzania.
kabisa. Na hapa tu nikwambie Dr. Ezra kutoka UK anasikiliza.
Sasa niwaambie walikuwa East Africa na Ulaya pia, na maana tunasikika masafa ya mbali mno, kwamba Kivurande kama mkurugenzi siko peke yangu tu, maana tusidanganyane kwamba ati huku nyuma nitakuwa mimi kama mimi.
Naam. Kabisa. Sawa sawa.
Nina viongozi wengi ambao wapo, niko kama na management yangu Hyperman HK, niko na uongozi wengine ambao wanaitwa Mogela. Hao watu wote ni wafiti na wanajua hivyo vitu vya fiti. Nipo kama na wasanii wangu ambao nakwambia na bwana Twa Malove na jina lake na wimbo wake na sauti yake vinaendana.
Bwana Twaha hapa. Twaha Kiraka unajua popote anafiti.
Yaani hapa hajakuimbia vitu vingine, kuna nyimbo mpya tumezitengeneza hizi zinatakiwa kuingia studio.
Tumetengeneza nyimbo tatu, tuna nyimbo moja inaitwa kama ya walimwengu tuyaache, kuna nyingine inaitwa Single Mama,
Single mama, tumewazungumza wale masingle mama.
na nyingine ya lumba fulani inaitwa Shukrani ya Punda Mate.
Ndio.
Yaani tayari tuko tayari.
Tuna nyimbo, tutapiga nyimbo hizo tatu za
Sasa hizi burudani
Na hizo zote ziko kwenye maadhi gani hizo tatu?
tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
moja hiyo kibao kata hiyo, msione napendeza, usione na nawiri, hali yangu
Hapo basi.
Unaijua mwenyewe.
naijua mwenyewe. Itikia, hali yangu naijua mwenyewe.
Ai. Sawa.
Hiyo. Alafu ndio kuna hiyo single mama.
Kwa hiyo Single Mama, afu kuna rumba ya walimwengu.
Walimwengu.
Single mama, single mama, single mama, leo mimi nakucha naye, sitaki lawama. Single mama, single mama, Leo mimi nakucha naye, sitaki lawama
Jamani watu mjiandae.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa kwanza nafanya mazoezi ili kwa ajili ya kujipanga zaidi, kwa sababu nimekuja nafanya mazoezi nyumbani kwangu Tabata, sifanyi nje, yani pale ndo kama kambi, sifanyi sehemu yoyote zaidi ya nyumbani kwangu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wasanii tunakutana pale kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano. Lakini pia nawaambia East Africa, nawaambia wana East Africa na Watanzania wote, burudani hizi na utambulisho rasmi itakuwa siku ya tarehe 30,
Ngoja niangalie itakuwa juma ngapi?
siku ya Alhamisi, wala usipate shida.
Alhamisi.
Ndio.
Inakuwa siku ya Alhamisi, na sikutaka kwenda mbali mimi, kwenda sijui ma Diamond sijui wapi, kule kule kwa Waswahili wenzangu ambako
Kwa Waswahili wenzetu,
Wapi?
nimetokea kule kule, nimepanga kuwapa burudani Magomeni Garden Bridge
mkabala na hospitali ya Magomeni pale ng'ambo yake, karibu na kituo cha mwendo kasi.
Kadi yangu maalum mniwekee
Morocco Hotel.
Haina
Wala una haja ya kadi
kabisa.
ipo.
Yaani mimi yani siku nataka nije niaone mambo hapo mimi nijimwae mwae hapo.
wewe haja ya kadi huna wewe, njoo upate burudani pale, ndio uzinduzi na utambulisho rasmi pale unafanyika, na wasanii wengi watakuwepo, alikwa wengi sana.
Tuna sekunde 30 tumalize.
Naam.
Tuwape neno sasa la kuwatia watu mshawasha kuelekea hiyo tarehe 30.
Nawapenda na mimi naomba wanisapoti. Nimekuja na kitu kizuri, nimekuja na mapinduzi ya mziki Tanzania.
Sawa sawa.
Nimekuja tofauti Kivurande. Kile kimiaka changu basi shetani katoa jina.
Jamani mmesikia mambo hayo.
Toa kazi kwako.
Ndio hivyo, waje. Yaani kila mtu atakuja mwenye raha ya mapenzi ataimbiwa vitu vya raha, alotendwa na walimwengu ataimbiwa vitu vyake. Yaani kila mtu ataguswa kwenye hadhi yake.
Engo yake.
Unaelewa? Kuna kitu kinaitwa shukurani ya punda. Shukurani ya punda uwani mateke, niliwathamini hawakunithamini, binadamu hawana fadhila.
Nisikia.
Oh, niliwathamini hawakunithamini, matokeo yake walinitupia virago nje, binadamu.
Natosha sio kama
Oh.
Asante sana, asante sana. Mimi niwashukuru sana jamani na niwatakie kila la kheri kuelekea uzinduzi wa Kivurande Swahili Band.
classic.
Naamini kabisa mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Asante.
Mashallah.
Asante, asante.